Kama bado hujasikia kesi lawsuit ya wage theft, wizi wa mishahara, ile kesi ilikuwa imeletwa against Swahili Village ya DC imekuwa settled. Na hii kuwe onyo kwa ma employers wa Kenya wako hapa US. Nyinyi watu mnataka kunyang'anya watu pesa yao. Nyinyi watu mnataka kulipa employers below minimum wage, kuwafanyisha overtime na hamuwalipi, kuwaibia tips zao, kwa sababu hiyo ndio kesi ilikuwa imeletwa against Swahili Village. Kitu mbaya sana by the way. Na ile kesi vile imeamuliwa saa hii, wameambiwa walipe. Wameambiwa walipe pesa ngapi? Wameambiwa walipe 526,000 US dollars, mtu wangu. Hiyo ni 67 million Kenya shillings. Employee 72 watalipwa kama 260,000. Ni kitu kama 34 million. 34 million itaenda, hiyo italipwa employer, italipwa nini? Italipwa ma employees. So, mimi ile kitu nataka kusema, kama wewe ni employer hapa, wewe ni Mkenya, tafadhali lipa watu fairly. Lipa watu fairly, usiibe pesa ya mtu. Usichukue pesa, yani mtu anafanya kazi na wewe unataka tu kumdhulumu. Mtu anachapa kazi, anakuchapia kazi, anachapa overtime. Wewe unataka kumuibia pesa. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Na hii story nilikuwa nimeongea especially ma employers wa Washington, Seattle huko. Nyi ndio watu mnafanyishaga immigrants kazi na mwalipi. Wengine mnalipa below minimum wage. I hope hii kitu ni onyo. Hii kitu I hope ni onyo. Yani wewe tafadhali, usipojichunga, watakukujia. Acha nikwambie, kwa hii country hii America, kwa hii country hakuna kitu mbaya kama niko kwa lift, wacha tutoke kwa lift. Hakuna kitu mbaya kwa hii country kama kutolipa mtu mshahara yake. Anything to do with payroll, anything to do with payroll, mtu wangu usiwahi nini? Yeah. Hiyo usiwahi mess na anything to do with payroll, kwa sababu kitakuramba. So kama uko hapo by the way, umeandika watu, we ni employer, tafadhali make sure you pay them an honest wage. Lipa mtu pesa anafaa kuwa analipwa. Watu wengi especially hawa nyinyi watu mna nini, nyinyi watu mnaandika watu story ya nini, story ya hizi ma caregiving. Most of you mnalipa watu below minimum wage, mnawalipa na madharau. Acha nikwambie, na ile siku utashikwa, Ile siku utashikwa my friend, hiyo ndio siku utaitana. Juu mtu, hey, mtu wangu, mtu amefanya kazi na ameka, bana, mtu an employee bana, anakuja na kufanyia wera, fiti. Wewe ndio unakula pesa mingi. Lakini badala ya ukuje useme okay, wacha at least ni kucompensate fairly. Wewe unataka profits. Unataka profits zi extend kwako wewe. Wewe unataka kuwa, wewe ndio una laugh all the way to the bank. Kitakuramba. Juu ungeuliza Kevin. Kevin ndio owner wa Swahili Village DC. Ungemuuliza by the way, umse, mpaka Ruto alikuja akakula mpaka kwa one of the Swahili villages, ile ya New Jersey I think. Juu umse wa una wa Swahili Village alianza Maryland. Alianza Maryland, akaanza Alianza Maryland hapo hivyo. Akaanza 2009 ndiye alifungua mkahawa ya kwanza. Kukakaa akachapa wera, akachapa wera. Umse alikuwa ametoka seminary. That means alikuwa amekuja hapa kusomea something to do with ubibilia, upasi na nini. So huyu ni mtu initially obvious, mtu anasomea seminary ni mtu either anataka kuwa pasi ama kitu kaa hiyo. So akafungua mkahawa ya kwanza 2009. Akachapa wera, akachapa wera, akachapa wera. Biashara ikaenda fiti, akafungua hii ya DC 2020. One year later akafungua ya New Jersey. Mi I believe msee alikuwa, msee I believe akianza hii nini alikuwa ni ile unaanza uko, alikuwa mtu honest, I hope. Sijui ni nini ilifika ama ni ule msee alikuwa na manager, si either yeye ama msee alikuwa na manager ma hiyo hizo ma hiyo restaurant, mtu wangu. Ukaanza kuibia watu. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Hii kitu, yeah? Hii kitu wacha nakwambia, Mungu pia, Mungu anachukia unequal scales. Mtu amekufanyia kazi, tafadhali mlipe pesa yake, mpe Kaisari kilicho cha Kaisari. Juu sasa hii kitu imekuja hapa mtu wangu, 67 million Kenya shillings itatoka tu hivyo. Not only that, umewekwa probation 3 years, watakuwa na kuangalia hivi na microscope. Juu wameona wewe ni mtu unaweza ibia watu, wewe ni mtu unaibia wafanyikazi. So umewekwa kwa, yani kwa probation, umewekwa kwa, watakuwa na kuangalia kama kitu ingine. Nothing utafanya mtu wangu, hey, haitakuwa under the microscope. So kime nini? Ni onyo, ni onyo, hii ni onyo mmepewa. So kama wewe umeandika watu kazi na upendagi kulipa watu kazi, wewe umeandika una traffic labor, wewe hata ni nini na mikono zote, wewe lipa watu kilicho, pay people maze their due. Yani hebu niambie, mimi kama mimi nilikuwa DC like, nilikuwa DC when nilikuwa DC a couple nini couple months ago, na nikakula hiyo nini ya DC. Ukiingia hiyo restaurant ya DC, mtu wangu, angalie bei. Wakenya wengi wakulagi hapo kwa sababu ya bei. Juu my friend, unaangalia hapo sijui samosa ni $10. Eh? Hiyo ni kitu kama 14,000. 14, no, $10. $10 ni $10 ni $10, 1400. 1400 samosa Kenya shillings. Hiyo ni 14, 1200 ama whatever ile rate iko sahi. Sausage $8 bro. Yaani ukicheki bei unalipishwa we mwenyewe. Ndaweke hapo menu uone. Bei unalipishwa mtu wangu. Vitu ziko expensive. Vitu ziko expensive. So mimi, just the fact that unalipisha pesa mingi hivyo mtu wangu, alafu unaniambia ati hautaki kulipa employees. Juu si ati aulipishi, unalipisha. Tukienda kununua unalipisha chakula. Alafu sasa guy, yani watu wanachapa ma overtime, unakataa kuwalipa kazi. Wengine unawalipa juu ni ma immigrants, unawalipa below minimum wage. Hiyo ndio story ilikam na ikakuwa too much, ikakuwa ile inafikaga mahali you take enough for the owners to notice. Wale watu umechukulia mpaka wakanini, wakachukuana moja moja watu 72. Juu sasa ndio hiyo hii settlement bila imefanywa, milioni 34 zinafaa kwenda kwa watu 72. Yeah. Man, ni sad kusikia hiyo story. Mi sijui, sijasikia point of view ya Kevo vile anasema. Yeah? But mtu mazee ulianza na roho, mtu wa seminary. Usimalizie na mwili. Hiyo Kevo amesoma na hiyo, na I hope mazee nyinyi mtasoma. Mi najua si hayuko solo. Kenyan employers mko hapa US, mko wengi.
Bro, acha nikuambie, mi nimekuja hapa just kukupatia heads up. Kuibia watu, wacheni kuibia watu pesa yao. Employees usiibie, lipa watu haki yao. Bro, afadhali unalipaga mtu fairly, ulipe mtu fairly, utaona vaze vile God atakubless. Ulipe mtu fairly, utaona vile God atakuja kuinua hiyo biashara zako. Lakini hizi stories za kucut corners, unataka kulipa watu below minimum wage, unawaibia pesa yao, au walipi overtime, au wapatii sick day. Hii ndio nini, hakuna off ukifanyia Mkenya kazi, hakuna. Na ndio sasa story, ndio story hapa. Tuko US mtu wangu, kuna labor laws, na ukibreak hizo labor laws mtu wangu, kitakuramba, kitakuramba. Hii inaweza kuwa si pesa mingi sana kwa nani, kwa Kevin, but umedent reputation yako kama business owner. Hiyo, yeah, hii inaweza kuwa by the way si pesa mingi juu yeye anaweza kuwa yeye ni millionaire. Yeye anaweza kuwa ni millionaire, lakini ile kitu obviously, ile kitu umefanya umedent nini yako mtu wangu, kama mtu mwaminifu, reputation, brand as a person. Juu ile kitu inatoka hapo hivyo ni greed, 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 greed. Hakuna kitu kingine inatoka hapo, ni greed inatoka hapo mazee. So mimi nimekuja hapa by the way, hiyo yake isha nini, but to anyone else, kwa sababu najua mumejaa Kenyan employers, mumejaa Washington, mumejaa hii America, mko na watu, walipeni haki yao. Pay people, ndo hata ile siku mtu wangu katakuja kanuke. Hata hao, hata nikwambie, hata hao wa chini ya maji, lipa mtu pesa, lipeni mtu pesa mazee, commensurate with ile kitu anakupatia. Najua mnasemaga ati oh, si hawana mapepa so nitawalipa anything ninataka, lakini we kuna visa inaitwa T visa. T visa ni visa ya labor trafficking. Na kama uko hapo mtu wangu unaniniwa, kama uko hapo unafanyishwa kazi ngumu mingi, unalipwa mshahara kidogo, we below, uko na kesi ya kupewa visa, ya kupewa hata utapata green card na T visa. Labor trafficking. Yeah? Huku sio Kenya, tafadhali mnisikie nyinyi US employer, Kenyan employers. Huku sio Kenya. You cannot get away with vitu unaweza ninia Kenya, unaweza fanyia watu hivyo na you get away with it kwa sababu utabribe mtu hapo, lakini hapo tuko America, chunga sana. Nimekuja kukupiga warning. I have come to put you on notice. Lipa watu haki yao. In fact, rudi leo ukae chini uone ile pesa yote umeibia watu, warudishie before serikali kama kunini. Hii mkono hii serikali ya Amerika ni mrefu, eh? Na itaingia huko ndani. Hii achana na ya Kenya ati serikali hii mkono yake ni mrefu na inakuingiza mpaka huko ndani, inachukua kila kitu, eh? Wewe mimi nimekuja hapa kukuon, lipa watu haki yao, eh. Usikuje kukulia sweat ya watu mazee. Bila hao watu kusweat, bila hao watu kufanya ile kazi wanafanya, hiyo doa ungekuwa unapata. So tafadhali be on the lookout, tafadhali mazee, change your ways bana, change your ways. Otherwise we nimeanza hii video na umoto kwa sababu hii kitu najua mazee. Najua watu wengi vile wanaibiwangwa na ma employers wa Kenya. Bana. Kuna wengine mpaka wamekufa on the job. Juu patiwi mpaka off, unafanyishwa kazi kama mateka. Bro, noma mazee, noma sana. But by the way, thank you so much kwa ma members wangu. Shout out to all the members mazee. Tuendelee to kugrow. It is a way of you guys showing me appreciation mazee. Alafu on the horizon mazee, ma member lives, ma chats zinakuja. Kama hujui ku Kujoin ni aje? Nitakuwekea link kwa hii video ujoin. Nitakuwekea ukienda kwa description ya hii video utacheki. Utacheki nini? Utacheki live unaweza join, utacheki live unaweza join. Kama kawaida, kama wewe uko hapa hivi na uko hapa wewe ni Mkenya, uko hapa wewe ni nani, unataka kutuma do home, wewe ni uko diaspora. Unataka kutuma do home, the best app ya kutuma do home ni Tap Tap Send. Tap Tap Send ndio the best app ya kutuma do home. Sawa sawa. Tumia hiyo nini? Ukidownload Tap Tap Send, tumia promo code yangu TKAH. Tika. Tumia promo code yangu Tika. Utume do for the first time, utume more than $50, utapata bonus ya $20. Utapata bonus ya $20 ukituma do for the first time. Ukitumia hiyo promo code yangu TKAH. So una login, unaweka ile do unatuma, unaweka ni nani unatumia, alafu hapo chini utaona promo code. Ukifinya hapo kwa promo code weka TKAH. Alafu ukiweka hiyo, ukitumia mtu, pengine unatumia mtu 70 atapata $90, ukimtumia 100 atapata $120. $20 bonus ukituma do for the first time ukitumia promo code yangu. Mazee. Otherwise mazee, mimi nawapenda sana bana. Penda sana masubscribers wangu. Asanteni sana mazee. If you're new here, make sure umefinya hiyo nini mazee. Finya hiyo subscribe kuwe part of the Kenyan American Home family. But pia ukitaka kuni appreciate, ukitaka more of me, ndio hiyo membership. Ndio hiyo membership. Kuna levels tatu, kuna basic, kuna premium na kuna elite. Elite ndio niliwaambia inakuja na mock interviews, inakuja na special videos. Premium inakuja na special videos pia. So premium inakuja na ma conference zinafanyika hapa US. Kama unataka kuja mashule, ma trades, ma M1 visa, manini. Hiyo iko hizo information ndio ndakuwa na ziload hapo hivyo kwa nini? Kwa premium. Basic iko na hiyo member live chat. So nikienda hapo hivyo una na turn off, inakuwa tu ni members tu peke yake ndio wanaweza comment. Alafu wanaweza uliza maswali. Alafu tunachapa lives, tuna nini, tunaendelea kuniniana. Otherwise watu wangu mimi nawapenda sana. Na my employers maze. Kama unajua hii video by the way hii video inaweza saidia rafiki yako. Tuma, mtumie maze, mtumie, asiingie kwa ngori. Siingie kwa ngori. Hizi ni vitu nakutaga mtu wangu zinaweza kufanya mpaka urudishwe kwenyu. Hizi ni vitu ukinini unapata mpaka mtu wangu unadeportiwa. Na mastori kaa hizi. Ukianza kunini mafeloni na nini? We. Za bwerere si mzuri. Za bwerere, za mtu. Kukulia jasho ya mtu, usiai kulia mtu jasho ya mtu. Ama ni aje watu wangu, si ni hivyo? Otherwise mimi niko hapa Knoxville, Tennessee. Unaona kawe, unaona niko green. Knoxville by the way, Tennessee si kubaya sana kiwedha. Juu ni kasama, alafu si ku humid sana. Sio mbaya by the way, sio mbaya, sio mbaya. Kwa hapa Knoxville niko kwa resto nini, kwa nini yangu, hoteli yangu. Haya wadau. Until next time wadau, si ni hivyo, mbarikiweni sana. Barikiweni sana. Haya, fiti man, fiti man, fiti man.